Ukimwangalia usoni utafikiri yuko sawa, hana changamoto yoyote, lakini sivyo ilivyo. Kijana huyu Francis Alex, miaka 28, ni mgonjwa wa figo anayehitaji msaada wa haraka ili kudhibiti tatizo la uvimbe ndani ya figo. Kutembea kwake ni mtihani, maumivu ya tumbo, kujisaidia damu ndiyo maumivu anayopitia kutokana na ugonjwa huo. Hayo ni ya ndani yake, lakini familia yake ya mke na watoto wawili nayo inamshinda, kwani si kazi ya bodaboda tena inayomwezesha kuingiza kipato cha familia aliyokuwa akiifanya. Si Bugando wala hospitali ya rufaa ya Bukoba inayoweza kutatua changamoto aliyonayo, bali ni Muhimbili pekee ambako ameelekezwa kwenda. Anatakiwa kuwa na kiasi cha shilingi milioni 5 kuwezesha upasuaji. Ungana nami Arnold Kailembo kuyajua mengi yanayopitia kijana huyu, na iwapo utaguswa basi waombwa kumsaidia ili kuweza kufanikisha matibabu yanayohitaji upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hii ni TN TV, usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment. Karibu.
Kwa majina naitwa Francis Alex. Ni mzaliwa wa hapa hapa Bukoba. Nina miaka 28. Napatikana Nyakanyasi. Nipo Nyakanyasi hapa karibu na Kashabo, daraja la kwenda Kashabo.
Okay, unasumbuliwa na tatizo gani?
Tatizo langu kubwa ni figo. Figo ina uvimbe ambao kwa namna ya kutafsiri kisayansi wanasema ni jiwe kwenye figo, ndio wanavyoita, japo ni uvimbe. Huo uvimbe nimeanza kusumbuka kwa muda, ila bila kujua tatizo. Yaani sikuanza kujua tatizo mapema. Nilikuwa nikifanya kazi ngumu kwa sababu kazi yangu kubwa ilikuwa ni bodaboda. Kwa hiyo nikiendesha pikipiki kwa muda mrefu au nikienda kwenye barabara zenye changamoto ya mashimo mashimo na nini, au nikabeba mzigo mzito, napata maumivu kwenye tumbo sana. Ninapata maumivu ambayo ilikuwa inanipelekea muda mwingine nakojoa damu. Nikawa naenda hospitali kufanya vipimo tu kwenye hospitali hizi ndogo ndogo, labda zahanati na nini. Nikawa naambiwa nina vidonda vya tumbo, napewa dawa natumia. Baadaye nikaambiwa nina typhoid, nikapewa dawa. Nadhani ni mwaka mmoja nyuma, yani kabla, yani kuanzia 2023 mwishoni kuja 24, maumivu hayo ndio yalizidi. Lakini ilipofika mwaka jana mwezi wa 10 nilichukua hatua ambayo ni kubwa, kwa sababu hapa government nilikuwa nishaenda, nishafanywa ultrasound na nini, naonekana tu ni naambiwa tu labda ni vidonda vya tumbo, maana nilikuwa naona ni gesi nyingi tumboni. Ila nikaamua niende hadi Mgana, nikajipambanua kama nilivyoweza kujichanga, nikaenda Mgana, nikaambiwa nina mawe kwenye figo madogo madogo ambayo nikitumia dawa yataisha. Kwa hiyo nikaanza kutumia dawa kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana. Ilipofika mwaka huu, kwa hizo dawa inabidi nitumie kwa mwezi mzima, lakini nikapitiliza, yani nilimeza huo mwezi wa 10 na mwezi wa 11, lakini sikupata, yani unafuu ulikuwepo kidogo, nikawa kama nimepata unafuu kabisa. Kufika mwezi wa 12 hali ikabadilika tena, nikaenda nayo taratibu taratibu. Baadaye ilipofika mwezi wa kwanza nilizidiwa sana, yani nilizidiwa, yani na hali yangu yenyewe kubadilika inabadilika tu muda wote. Naweza nikaa niko hapa ni mzima kabisa, ila maumivu yanaanza tu kwenye tumbo, naumia naumia, hali inabadilika hivyo mpaka nakosa kuongea kabisa, yani maumivu yanakuwa ni makali upande wa kulia wa tumbo mpaka kwenye mguu, hadi huu mguu siwezi kunyanyua. Maumivu yanakuwa ni makali sana. Kwa hiyo nikapelekwa government na nikafanywa vipimo kwa haraka haraka. Nikawaelezea sasa nishafanywa vipimo bwana, nikagundulika nina mawe na nilikuwa natumia dawa hizi na hizi. Na wao ikabidi wathibitishe, wakapima tena, wakagundua kweli hicho kitu kipo, ila wakaniambia kwa uwezo wa hospitali hapa government vifaa vya kufanya operation hawana, ikabidi wanipe rufaa ya kwenda Bugando. Nayo ikanichukua muda kidogo mpaka kwenda huko, kwa sababu nilikaa sana na nilitumia gharama kubwa, nikajikuta kama nimeishiwa. Kwa ndugu jamaa wakajichanga changa, nilikuwa na pikipiki nyingine nikauza, nikapata hela kama milioni 1, nikaenda Bugando. Kufika Bugando nimekaa wiki 2 Bugando, nikafanywa vipimo tena upya ili wathibitishe ugonjwa na wao. Baada ya kufanywa vipimo ikaonekana kweli kuna jiwe ambalo lishakuwa na nchi mbili kasoro limo ndani ya figo. Kwa hiyo akaniambia operation ya kufanya ndani ya figo kwa hapo Bugando vifaa hawana.
Sema kama lingekuwa nje ya figo labda kwenye njia ya mkojo na nini, wangefanya pale pale. Ila wakaniambia vifaa vya kufanya operation vipo Muhimbili. Kwa wakanipa rufaa na wao Bugando ya kwenda Muhimbili. Kabla ya kwenda Muhimbili nikapiga mahesabu sasa. Mpaka hapo hiyo hela niliyokuwa nimeenda nayo iliisha, kwa sababu vipimo vyenyewe vina gharama kubwa. Kama CT scan ni zaidi ya 360,000 nilitumia kwa CT scan peke yake. Kwa nikajikuta pale naambiwa niende Muhimbili nimebaki na 150,000, ambapo 150,000 nauli ya kwenda kule ni karibu laki. Kwa hiyo ikanibidi kwanza nirudi huko nitafute tena hela ili niende Muhimbili. Kwa hiyo nikapata na mawasiliano na madaktari wa Muhimbili na watu walikuwa wanahangaika na ndugu zao huko, wakawa wananipa ushauri na nini. Nikaelezewa kwamba kwa hili tatizo kufanya operation yake waga ni si chini ya milioni 5. Kwa na matibabu na nini inabidi niende na hela zaidi ya milioni 5, ila at least milioni 5 itanisaidia kwa operation ikamilike. Kwa nikaenda kwa mkuu wa wilaya kwanza, nikaanza kutafuta sasa njia ya kutafuta hela. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya, akanipatia kibali cha kuchangisha kuombea misaada kwa watu. Nikawa napita mtaani naomba moja mwenye 200, mwenye chochote kile walikuwa wananichangia watu. Lakini sasa changamoto iliyonipata ni kwamba mimi ndo inabidi nikapite kwa watu. Na ninapoenda nikitembea tu muda mfupi, yani nikitembea maumivu yanaanza. Kwa najikuta tena narudi hospitali. Ile hela niliyopewa labda nakuta kwa siku labda nimepewa 20,000. Ninaenda hospitali nikachoma hizo sindano za maumivu, kuta nakaa siku tatu ni zaidi ya 60,000 70,000. Kwa najikuta ile hela inaishia tu kwenye mzunguko huo huo. Muda mwingi ninaokaa unakuwa ni muda wa hospitali. Yaani najikuta kwa mwezi mmoja naweza nikakaa mtaani wiki mbili, wiki mbili niko hospitali. Kwa muda mwingi hela ikawa inaisha hivyo. Kwa nikienda nikachangisha hela labda inapofika laki ili nitafute hiyo milioni angalau 2 3, najikuta inapungua tena ninaporudi hospitali. Na pia nina familia, nina mke na watoto, na hao wananitegemea, na kodi inanihusu, inabidi nilipe kodi na majukumu mengine. Kwa hiyo kwa namna hiyo nikajikuta hata kile kibali cha kuchangisha kimeisha muda wake. Na hapo nilikuwa nikipiga mahesabu kwa haraka haraka nilichangisha ni kama 200,000 kasoro au 200,000 ndio nilichangisha. Kwa hiyo nikaona kwamba mzigo bado ni mkubwa. Nikarudi kwa mkuu wa wilaya akanipatia tena kibali kingine, lakini bado changamoto ni hiyo hiyo. Hata nikisema nirudi kwa watu kuomba hiyo 100 200, najikuta bado naendelea kupata maumivu. Kwa hiyo sasa tokea nimetoka hospitali mara ya mwisho sijatoka ndani. Yaani najikuta nikitoka tu ni kidogo, labda nimepewa ratiba na mtu njoo labda hapa kuna chochote ndo naenda, lakini nikitoka kule narudi tena nyumbani, siwezi hata kufanya kazi. Kwa sasa hivi nimekuwa tu ni mtu wa kukaa ndani. Nikisema nijichanganye nikatafute hela ndo najitonesha naumwa zaidi.
Okay, na wewe umesema una familia ya mke na watoto wangapi?
Nina mke mmoja na watoto wawili.
Na hao wote wanakutegemea wewe kwa sasa?
Wote wananitegemea na bado ni wachanga kidogo, kwa sababu huyu mkubwa ana miaka 3, huyu mmoja ndo ana miezi 8 sasa hivi.
Sasa unaishiishije kama huwezi kufanya kazi, huwezi kutembea kwa umbali mrefu, lakini bado unahitajika kwenye familia sasa?
Nina ndugu ambao anajichanga, mwenye chochote akipata 10,000 20,000 ananitumia. Lakini pia bado nilivyosema, yani naweza naishi kwa kumeza dawa, yani mpaka hapa. Hata kuongea yani nashindwa kabisa. Yani maumivu yakianza kuongea nashindwa. Unajikuta kila muda nakaa na meza dawa za maumivu na nini. Kwa hiyo nikikaa hapa labda mtu akanipigia njoo sehemu fulani, ananipa 2,000 3,000 hivyo, najikuta naendesha familia kwa njia hiyo, lakini na sio kwamba na kitu kikubwa ninachokitegemea.
Kwa hiyo badala ya fedha unayoikusanya kukusaidia kwenye matibabu, kumbe bado ndio hiyo unaitegemea kwa ajili ya kusaidia familia yako.
Ndio hiyo hiyo.
Ugonjwa huu umekuumiza kwa kiasi gani kwa kimaisha na ndoto zako ni kwa kiasi gani zimekwama?
Kiukweli nimeumia sana, yani nimeathirika kiufupi. Kwa sababu nilikuwa nina malengo, nakumbuka muda ambao nilianza kuumwa sana sasa mpaka niende huko kwanza niende Mgana, nilikuwa na pikipiki mbili. Niliuza moja. Sema ilikuwa zimechoka choka kidogo. Nikauza moja ambayo ilinipatia kama 700,000 kasoro hivi. Nikaenda Mgana, nikafanywa vipimo.
Kwa hiyo nikaanza kutumia tumia hiyo hela, lakini muda huo najichanganya pia, naendesha bodaboda na nini, na kuna vikazi vidogo vidogo, labda kufunga miziki na nini, vyombo vya matangazo kwenye mashughuli mbalimbali. Kuna watu wananifahamu kwamba nina ujuzi wa hivyo vitu, kupiga miziki. Kwa hiyo nikipata kazi za hivyo naenda nafanya. Kwa hiyo nikawa nachechemea taratibu, yani nilikuwa niko kwenye malengo sasa ya kununua hata kiwanja nijitafute kwa upande mwingine, nitoke kwenye majumba ya watu. Lakini nikajikuta hata ile hela na yenyewe nimerudisha kwenye kushughulikia sasa afya yangu. Baada ya muda pikipiki nyingine nayo nikauza. Nikabakiza pikipiki moja ambayo ni ya mkataba ambayo sijamaliza. Unaona? Nayo inadai. Kwa hiyo nikajikuta nayo nashindwa kiivo. Kwa hiyo nimeumia sana, yani kiuchumi nimeyumba sana kutokana na madhara au athari iliyonipata.
Na wewe unachohitaji kwa sasa ni upasuaji ambao unatokana na hiyo milioni 5 uliyosema.
Ndio.
Na pengine hakuna wadau nje ya barua ya mkuu wa wilaya ambao wamejitokeza pengine kusaidia mpaka sasa?
Mpaka sasa kiukweli wadau hapana. Mwanzoni kabla sijaenda Bugando na baada ya kwenda, yani kipindi hicho nilichojitafuta kwenda Bugando, kuna baadhi ya watu niliwashirikisha kuhusu issue yangu, wakawa wamenichangia changia, na baada ya kuwa naendelea na matibabu kule na hivyo vipimo na nini, wakawa wanachanga.
Ule mtu mmoja mmoja. Okay.
Mtu mmoja mmoja, labda kwenye chama, labda nini, familia. Kwa hiyo nikajikuta mpaka sasa hivi nashindwa kuwarudia tena wale watu. Hata nikiwarudia ni kitu ambacho kimo kwenye ufahamu wao. Yaani unajikuta mtu ni nishamsaidia. Yaani unakuta kwa unavyojua maisha sasa hivi, hata kama ningekuwa ni mimi. Mimi mwenyewe naogopa kumface mtu, kumrudia, bwana nisaidie 50,000, naomba tena unisaidie tena. Nilikuwa nina shida ya milioni, nimekuja kwako. Sasa hivi nina shida ya milioni 5, narudi tena kwako. Na kati hiyo 50,000 uliyonisaidia mara ya kwanza niliona umeitoa mbali sana mpaka kunipa. Niliona umejinyima. Kwa hiyo najikuta mimi mwenyewe nina uoga hata wa kuwarudia wale watu wenyewe. Lakini hata nikiwarudia nao jitahidi nikawaface bana, bado tatizo langu linaendelea kwa sababu najua mficha uchi hazai. Kwa hiyo ninazidi kurudi kwa wale watu, lakini na wao wanajitahidi labda kuniunganisha na watu, lakini unajikuta bado yani kuna matumaini lakini matokeo hayaonekani. Kwa hiyo wapo watu ninaowategemea, lakini ndio hivyo.
Okay, ni vipi ambapo pia kutokana na ugonjwa wako vimebaki changamoto pia kwenye maisha yako kwa sababu ya ugonjwa, ndani ya familia na nje ya familia?
Kiukweli vitu ni vingi. Kikubwa sasa ni kwa upande wa chakula. Nakuta labda ni siwezi kufanya kazi sasa. Muda mwingi nipo ndani, sipo ndani, nipo hospitali, na hospitali ni gharama, hivyo zinaenda. Kwa najikuta napitia maisha magumu sana na familia, nina mke na watoto. Kuna kuta chakula labda kinakuwa ni changamoto. Ndio hivyo, huwezi kuonekana kwamba umeshinda njaa, umelala njaa. Lakini kuna muda mwingine inatokea kabisa kwamba ndani hamna chochote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaguswa. Ninaye mama yangu anapambana pambana, naye ni mkulima tu, mjasiriamali mdogo sana. Analima bustani ya mboga mboga. Anaweza akaenda huko akatoka labda na magimbi, viazi akaniletea. Lakini sio kwamba yani hiyo issue inapo hata sasa hivi, yani mpaka sasa hivi sitoki ndani. Kwa swala la chakula nalo ni changamoto. Tunakula na nini, lakini ndio hivyo kwa kubana sana.
Wanakutizama sasa hivi, nini ambacho unawaambia kuhakikisha kwamba pengine wanakusaidia kwenye hitaji lako?
Mimi ombi langu kwa wanaonisikiliza, kwa wanaotizama, labda ombi langu ni msaada wa chochote. Nina mambo mengi. Kwanza nina ugonjwa, pia nina familia. Kwa hiyo anaweza kunisaidia kwenye upande wa matibabu, labda kunipatia hela, chochote kile. Lakini na anaweza kunisaidia chakula pia, maana nayo ni changamoto.